Kwa hiyo Mungu wetu anatamani asubuhi ya leo tufanye kazi yake kwa moyo, tufanye kazi yake kwa moyo wa kupenda, tuchukue maamuzi magumu, tuamue kufa au kupona, lakini tufanye kazi ya Mungu kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hawa wakoma ni njaa tu imewatoa, si kitu kingine. Njaa imewatoa kule mahali waliko, wakakimbia kwenda mtaani kwenda kutembea, lakini bado Mungu akaangalia ndani ya mioyo yao, kwa ile ile shauku ya kutamani kula, wamejitoa kula, kama kufa na tufe, kama kuishi na tuishi, wakaamua kwenda na Mungu akaonekana hapo. Itakuwaje wewe ambaye umeamua kumtumikia Bwana, umeamua kwenda kuhubiri, umeamua kufanya kazi ya Bwana, itakuwaje kwako? Sitakuwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata Roho Mtakatifu anatamani akae kwa mtu ambaye tayari anayo nguvu ya maamuzi. Anatamani akae kwa yule mtu ambaye akijaza nguvu yake atakuwa na maamuzi ya kuingia shambani, atakuwa na maamuzi ya kufanya kazi ya Mungu, atakuwa na maamuzi ya kutembea na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuwa na roho huko umekaa naye nyumbani, ni wakati gani? Roho hakukumbushi, hakwambii muda wa Sunday school, hakwambii muda wa mkutano, hakwambii muda wa kusafisha kanisa, hakwambii muda wa kwaya. Huyo sio roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Pentecost tuna kengele, si ndio? Roho Mtakatifu anasema na sisi, haleluya. Roho Mtakatifu anatukumbusha, haleluya. Roho Mtakatifu anasema na wewe, haleluya. Roho Mtakatifu ananiambia, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ujumbe mwingine lakini Mungu akanipa huu ujumbe, sikujua ni nini kipo. Haleluya, mtu wa Mungu. Sikujua nini kipo, lakini Mungu akanipa huu ujumbe. Lakini nilikuwa na ujumbe mwingine ambao nimeandaa, lakini Bwana akanisemesha, akanipa huu ujumbe.